Mzee, samahani kidogo, nilikuwa na majukumu kidogo.
Na sawa sawa.
Naam, naam. Sijui tunaweza tukakaa tukaongea kidogo.
Njoo kae mwanangu. Njoo kae mwanangu Asumani. Kigoda hicho hapo, njoo kae mwanangu.
Si.
Pole mwanangu, pole mwanangu.
Baba.
Naam.
Jua linachoma sana.
Pole sana.
Vipi shambani huko?
Shambani pako vizuri. Mahindi yanaendelea vizuri.
Vipi mahindi ya mashariki huko? Naona jua vipi halijaasili sana.
Lo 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 mwanangu. Shamba la mashariki mahindi yamedumaa sana. Asumani, acha kuwaza mwanangu.
Lakini baba,
Naam.
unajua siku nyingi nakuwa nafikiria mambo mengi sana baba.
Sawa sawa.
Nimekuwa mtu wa kusontoa na kila watu kwamba mimi siwezi kila kitu.
Sawa. Sawa.
Kijiji chote baba hiki cha Lutema, najua wanakijiji wanafahamu mimi ni nani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini baba, nilikuwa nataka uniongezee uwezo baba, ili niendelee kuwasaidia wanakijiji wa Lutema, maana Lutema imekuwa na kitu tofauti sana. Tafadhali baba, tafadhali ninakuomba sana baba, takuwa mtu muhimu sana ndani ya kijiji hiki na nitasaidia watu wengi. Naahidi baba, sitakuangusha. Tatumia vizuri nguvu zako.
Ha, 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 ha. Mwanangu, umekuwa umeongea maneno ya busara sana. Hata nilivyokuwa shambani nilikuwa na mawazo haya, maana umri umesogea, maisha yenyewe ndio haya. Lakini nahisi kwamba una uwezo wa kuwasaidia wanakijiji, au ndio la hasha?
Hapana baba, nitawasaidia wanakijiji wa Lutema.
Sawa.
Ninakuhakikishia kabisa 100%, wanakijiji wote wa Lutema nitawasaidia,
Haina shida mwanangu.
awe mtoto awe mkubwa, wote nitawasaidia.
Sawa. Uwe na sifa nzuri mwanangu, kama niliyoko nao mi babako.
Baba, naomba uniahidi kweli utanikabidhi uwezo?
Takupa, lakini masharti yazingatiwe. Sogea hapo. Vua kofia mwanangu.
Weka chini. Unaiona mwanangu hii?
Nimeiona baba.
Hii nilipewa na babu yangu miaka 68 iliyopita. Hii ina mambo mengi sana. Kila mbaya yako anayekuja unakuwa unamuona. Hii shika mwanangu. Hii itakusaidia sana mwanangu. Usiivue kokote.
Asante baba. Ninashukuru sana.
Usishukuru, subiri kwanza. Hii hapa hii. Nakukabidhi. Usizuru ndugu yako. Ishi na ndugu zako kama ilivyo. Ukiitumia vibaya hii dawa itakugeuka, itakuathiri.
Baba, ninakuahidi sitofanya hivyo. Tawasaidia wote wanakijiji wa Lutema hapa.
Sawa mwanangu, fanya kama ulivyokuagiza. Na ukifanya hivyo utakuwa mtu mwema sana na utakuwa na nguvu za zaidi sana.
Nawaona.
Ndio mkuu.
Hivyo basi kuweni makini. Kijiji hiki cha Lutema kimeharibika. Nawapa taarifa nyie kama vijana wangu, kuna kijana ni mtu hatari kwenye hiki kijiji. Hivyo basi kuweni makini mnakoelekea. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Kaka, umeyasikia maneno ya mkuu?
Ndio.
Nyie vijana njooni hapa. Nyie vijana, huo ujasiri mmeutolea wapi wa kusenya kuni mpaka sasa hivi? Hususan wewe, una nini cha kujitetea mpaka nikuelewe?
Kaka Asumani, tunaomba utusamehe, tunajua jinsi ulivyo.
Nafahamu wazi nyie mnajua siri yangu. Sasa hamuwezi na hamna muda wa kujitetea dhidi yangu, kwani maisha yenu yako hatarini mpaka sasa hivi.
Mbona nahisi kama hapa kuna kitu. Hawa vijana watakuwa wameenda wapi? Hizi zote najua ni mbinu za Asumani. Hawa vijana watakuwa wamewapeleka wapi? Hivyo basi mimi na Asumani tutapambana mpaka mwisho.
Huyu mwanangu huyu. Asumani, Shamba tangu asubuhi. Amebadilika kweli huyu. Kumuongezea nguvu amebadilika sana. Na haya malalamiko haya, hey, hey, tafika mbali sana. Mwanangu, sio mwanangu. Asumani, sio mwanangu. Sio mwanangu Asumani. Sio mwanangu. Sio mwanangu.
Baba nini lakini?
Umebadilika sana Asumani.
Nimebadilika nini?
Tangu nimekupa nguvu za ziada umebadilika mno.
Baba leo unashindwa. Yaani kila siku hauna kazi. Mimi kuta naenda shambani, wewe unafanya nini?
Mimi ni baba yako.
Au nawe watu wangu anakusaidia nini? Si bora mimi nimetoka na shambani baba.
Kutwanga hapa isiwe kigezo. Nimewalea kwa kutwanga hivi. Lakini umebadilika sana. Tangu nimekupa nguvu za ziada, malalamiko yanakuwa ni mengi. Mara umeua wanaume za watu kisa umekataliwa na wanawake za watu. Mambo gani Asumani haya?
Kwani umeyasikia wapi wewe haya? Haya yote kwamba nimeua wanawake za watu, si nimefanyeje? Tena nitakuuliza wewe mama yuko wapi? Alafu bora niishi peke yangu. Kazi ya ufanyi, alafu kuta nikitoka shambani unaanza kuniforce tu. Unaniforce nini?
Mtoto huyu amebadilika sana. Swala la kuniulizia mama yake alimuhusu, ananiulizia yuko wapi, kisa nimemkabidhi nguvu, lakini sasa ananigeuka huyu mtoto. La hasha! Ama kweli usilolijua ni sana usiku wa giza. Wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na kweli hapa nilivyomlea ndivyo wanavyokuwa, na nimeyasababisha mwenyewe. Asumani, Asumani, Asumani,
Yaani mpaka nimechoka kabisa.
We mtoto,
Lakini baba nini?
Umebadilika sana.
Sasa kazi gani unayoifanya hapa jua? Cheki jua lote hili umekaa hapa juani.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Baba mimi sitaki bana. Kila mara unatwanga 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 nini sasa?
Malalamiko yamezidi.
Eh?
Malalamiko yamezidi sana. Kaja mtoto wa mzee Isa, kumbe bwana wake tuliyemzika juzi Igolombelo kule, kumbe umemuua wewe. Nilikuwa sijui. Biashara gani hizo Asumani hizo?
Baba nimeshakwambia maneno unayoletewa huko na mzee Isa hayakuhusu wewe.
Hapana mwanangu, sijaishi na wanakijiji hivyo.
Lakini baba sikia nije nikwambie. Nitakuja nikufanye kitu kibaya baba. Unanitafuta nini wewe mzee?
Da, mwanangu, yamekuwa
Shambani nimeenda kuchimba viazi. Umenituma niende shambani. Kazi yako wewe ni kwenda kukagua mazao. Eh?
Kumbuka wewe ni mwanangu Asumani.
Sasa kazi yako wewe ni kuletewa umbea tu. Wewe unataka nikufanyeje? Alafu sikia baba. Nitakuja nikupoteze usipoangalia.
Da,
Tena nimechoka kuishi na wewe.
mwanangu, kama ni kunipoteza, wewe nipoteze tu.
Nikupoteza ndio.
Mpaka na mimi baba yake anataka kuniua. Niue sasa mwanangu. Da, kweli. Asumani mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Engologolo. Hey. Sijui jua kali.
Sumani.
Oh my God.
Kichwa kinagonga sana. Sumani. Nipo shamba, kichwa kinaniuma sana.
Baba, wewe ni bingwa wa kuponda dawa, kila mara unatwanga dawa, imekuweje tena kichwa kinauma?
Hapana mwanangu, hiki kichwa sio bure. Kichwa sio bure mwanangu, hiki kuna kitu. Ila nakumbuka kauli yako, ulisema bora uishi mwenyewe, na ninaona sasa hivi unithamini kama mwanangu, ni kufa bora nife.
Na kwa kuwa umeligundua hilo, sasa bora ufe. Mara kwa mara nakuuliza mamangu yuko wapi, lakini hutaki kunijibu. Kila nikikuuliza unaniambia mambo mengine. Sasa na bora ufe. Kichwa hicho hakijakuuma bado. Sasa sikia, nakupoteza baba, nakupoteza.
Imelda, afadhali nimekuona. Inasemekana Asumani kamuua baba yake ili aweze kutawala hiki kijiji cha Lutema.
Zura, wewe wasikia wapi au nawe wahusika?
Mbona hicho kitu kimejulikana hiki kijiji chote cha Lutema? Vipi kuhusu kaka yako, kashaonekanika kwenye hiki kijiji? Asumani, inaonekanika kwenye hiki kijiji haupatikani.
Wewe Zuhura, wewe unaniuliza kama nani? Nilitegemea kwamba utaniuliza swali zuri sana, lakini si unaniuliza swala kama hilo. Wewe nani kwenye maisha yangu?
Mbona kama kakaangu hajapotea? Na mashaka juu ya hili jambo.
Asumani, uchawi huo unaumiliki ulikuwa haukupaswi wewe. Uchawi huo alikuwa anataka amiliki dada yako, wewe umeuingilia isipo sababu yoyote. Hivyo basi kuwa makini.
Na kwa nini usifuate maisha yako? Mbona unakuwa mbea kiasi hicho? Alafu mbea wako Unisaidie kitu chochote. Aliyekwambia mimi ni mchawi ni nani? Mbona unadaka mambo ambayo yakuhusu? Alafu sikia, Zuhura, ukiendelea kunifuatilia nakuja nikupoteze ndani ya hii kijiji. Unifahamu na unijui mimi ni nani. Ah.
Lakini Zuhura nilipokutana naye aliniambia.
Elda, afadhali nimekuona. Inasemekana Asumani kamuua baba yake ili aweze kutawala hiki kijiji cha Lutema.
Zuhura, wewe wasikia wapi au nawe wahusika?
Mbona hicho kitu kimejulikana hiki kijiji chote cha Lutema? Vipi kuhusu kaka yako, kashaonekanika kwenye hiki kijiji?
Ah, sasa nimeelewa.
Wewe ni mtoto wa kike, upaswi kushindana na mimi. Ninakusihi ufuate mambo yako. Unanielewa Zuhura? Huyu binti atakuwa na nini huyu? Kwa hiyo watu wameshajua kwamba mimi nataka nitawale hiki kijiji au mimi na nguvu nyingi sana kwenye hiki kijiji. Ah. Huyu atakuwa ametumwa. Haya bwana. Na mimi nahakikisha nitaongeza nguvu zaidi.